Nguu za Jadi Maswali na Majibu. Samahani, nina shida kidogo. Ninaomba usaidizi. Sikuwa nikilipa ushuru katika biashara zangu. Sasa wanataka kuzifunga na kunipeleka kotini. Swali la A. Eleza muktadha wa dondoo. Alama 4. Katika njia ya kihoja, msemaji ni Chifu Mshabaha, msemewa ni Mangwasha, wako ofisini mwa Mangwasha mjini. Chifu Mshabaha alikuwa ameenda kumwomba msaada kama angemsaidia kumtetea katika ofisi za kiserikali ahurumiwe kutulipa ushuru na biashara zake zisifungwe. Katika njia ya kihaya, haya ni maneno ya Chifu Mshabaha akimwambia Mangwasha wakiwa ofisini mwa Mangwasha mjini. Chifu Mshabaha alikuwa ameenda kumwomba msaada kama angemsaidia kumtetea katika ofisi za kiserikali ahurumiwe kutulipa ushuru na biashara zake zisifungwe. Swali la ba, bainisha toni katika dondoo hili. Alama 2. Kuna toni ya kurai, samahani. Toni ya masikitiko, sasa wanataka kuzifunga na kunipeleka kotini. Toni ya uoga, naomba usaidizi. Swali la cha, msemaji wa maneno haya na wengine ni adui wa wananchi wa Matuo. Eleza ukweli wa kauli hii. Alama 14. Kwanza, ufisadi. Chifu Mshabaha na wengine wanapanga kuitwaa ardhi ya mtaa wa Matango kwa manufaa yao wenyewe. Kuwateka nyara wapinzani wa Lesulia. Lonare anatekwa nyara na kupigwa sana siku chache kabla ya uchaguzi na serikali ya Mtemi Lesulia. Uzinzi. Sagilu anashiriki uozo huu na Cheia. Kuwadhulumu wanawake. Sagilu anamtaka mapenzi Mangwasha akijua tayari amechumbiwa na Mrima, na anapomkataa Sagilu anafanya kila juhudi kuisambaratisha ndoa ya hawa wawili, yaani Mangwasha na Mrima. Kupanga kuwafurusha Waketwa kutoka Matango kwa sababu ya tamaa ya mali na uongozi. Kuwaua watu. Sihaba anatumwa na Sagilu kumwangamiza mwanabiashara mkubwa wa sariji kwa vijana. Kifaru huu ni ukatili. Kuuza bidhaa haramu na hatari kwa wananchi. Sagilu anaagiza maziwa ya watoto yaliyojaa vijisumu ili yasiharibike haraka. Watoto wanapotumia wanaathirika sana. Kupitia kwa ushauri mtaalamu mkuu wa usanifu wa majengo jijini Taria anaidhinisha ubomoaji wa jengo la Lonare. Viongozi walichochea ukabila katika ofisi za umma. Chifu Mshabaha anamfuta kazi Mangwasha kama mhazili wake wa miaka nyingi na kumwandika kazi msichana wa kabila lake, yaani Mkule. Usikose kubonyeza kidude cha subscribe ndio upate update ya video zingine. Asante na kwaheri.